Ah, bwana, najua kuna maisha mengine bwana ambayo yani kwa sisi ambao tumetembea tunayaona na tumejifunza tofauti na kwetu tulipotokea Afrika. Sasa hebu niambie ile weekend za Afrika, yani ile weekend watu bwana, leo ni Jumamosi, Jumapili watu wako yani wako off, waende makazini nini. Eh bwana, ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua mzungu kaeka weekend ni siku ambayo ya kupumzika, ni siku ya kufanya enjoyment, ni siku ambayo ya kuwapeleka watoto out, siku ambayo ya kucheza na watoto kwa wale ambao wenye familia. Ushaona bwana, kwa wale ambao watu ambao hawana familia, ni siku ambayo ya kurefresh mind kwamba bwana, nimefanya kazi wiki nzima, ndani ya wiki hii nimefanya nini na nini. Je, kazi wakati nafanya nilikuwa nafanya vizuri, kuna sehemu nilimake mistake au nilifanya nini? Unaona bwana, kuna kuta weekend kama hii kwenye nchi za wenzetu, kama unavyoona hapo, familia nini, watu wamekaa kwenye parking wanapata fresh air. Wale wenye familia zao wamewachukua watoto kwenda kuenjoy nini, kuspendi kwenye showering, kwenye public shower, watoto wanaenjoy kama unavyoona. Lakini mizazi ya Afrika, yani weekendi wewe ndo unapewa kazi, kachote maji. Kama mama anauza maandazi, basi asubuhi inabidi uamke umsaidie kupeleka maandazi barabarani. Kama sijui siku hiyo vyombo utaosha wewe, kisa tu uende shule. Unaona? Oya, angalia wazungu wanavyoishi, wana enjoy, wana relax. Weekend ni siku ya kuenjoy jamani, eh? Umefanya kazi Jumatatu mpaka Ijumaa, Jumamosi na Jumapili ni siku ya kurelax. Yaani siku hiyo yani ufanye yani kama ni kula, yani wazungu hujue weekend wanaenda kula nje. Bwana dina, bwana leo weekend tunatoka out. Mzungu weekend apiki, ni siku ya kuenjoy, siku ya kurelax, siku ya yani ni siku ambazo yani za kupunguza msongo wa mawazo. Ndio maana sisi wa Afrika tunakufa mapema kwa misongo ya mawazo, kwa sababu hatuna weekend, hatuna nini. Weekend unakuta tunafanya kazi ngumu. Ah, hebu tujifunzeni jamani. Bwana, tunatembea tuna enjoy na tunajifunza mengi. Mimi nikirudi Afrika nitaishi kama wanavyoishi wazungu, ndio maana wanaishi muda.